Karibu tena kwenye tafakari ya maneno ya Mungu, tafakari la kesha la asubuhi, ambapo leo tunakuja na somo linalosema njooni faraghani mpumzike. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Marko sura ya 6 na ule mstari wa 31. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Msikilizaji, yeye Yesu hakuwahimiza wanafunzi wake ulazima wa kufanya kazi bila kukoma. Njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mkapumzike kidogo. Anawaambia wale wote ambao wamechoka sana, sio vizuri wakati wote kuwa katika kazi ya kuchosha na ya taharuki, maana kwa njia hii uchaji wa Mungu binafsi hupuuzwa na uwezo wa akili na roho na mwili huharibiwa. Uangalifu unapaswa kutekelezwa kuhusiana na utaratibu wa saa za kulala na kufanya kazi. Lazima tuwe na muda wa kupumzika, muda wa maburudisho na muda kwa ajili ya kumtafakari Mungu. Kuna aina za maburudisho ambazo zina manufaa makubwa kwa akili na mwili. Maburudisho kwenye sehemu ya wazi, kutafakari kazi ya Mungu katika viumbe vya asili kutakuwa na manufaa makubwa zaidi. Kwenda nje ya nyumba zetu na kutumia muda mwingi iwezekanavyo kwenye hewa safi ni kwa ajili ya afya na furaha yetu. Tunapaswa kuelekeza akili zetu katika kuvutiwa na mambo yote mazuri ambayo Mungu ametupatia kwa mkono mkunjufu, na katika kutafakari juu ya chanzo hiki cha upendo na utunzaji wake mwingi, tunaweza kusahau udhaifu, kuwa wachangamfu na kumwimbia Bwana mioyoni mwetu. Hewa safi, mwanga wa jua, kujihini, kupumzika, kufanya mazoezi, mlo kamili, unywaji wa maji, kuamini katika uwezo wa Mungu. Hizi ni tiba za kweli. Asili katika uhuru wake hufanya kazi vyema na kwa busara. Wale ambao wanadumu katika utii wa sheria zake watavuna thawabu katika afya ya mwili na akili. Yeye Yesu alitafuta burudiko katikati ya mandhari ya asili. Saa zake za furaha kuu zilikuwa pale alipoacha kazi zake na kwenda porini kutafakari katika mabonde tulivu ili kujumuika na Mungu mlimani au katikati ya msitu. Tunaweza kuzifanya nyakati zetu za maburudisho kuwa kile ambacho jina hudokeza, nyakati za ujenzi wa kweli wa mwili na akili na roho. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya tafakuri hii ya leo, na nikuache ukitafakari maneno ya Mungu yakikusihi kuwa na mapumziko. Pumzisha mwili, akili, zingatia maburudisho ambayo yanaweza kukujenga kimwili, kiakili na kiroho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Mungu akubariki, nikutakia usikivu mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea kuruka hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare na wengine waweze kupata ujumbe huu. Mungu awe nawe.